Tume ya Taifa ya Uchaguzi imewataka viongozi wa dini kuwahimiza waumini wao juu ya kushiriki kujiandikisha kwenye daftari la kudumu la wapiga kura au kuboresha taarifa zao ili kila mwananchi mwenye sifa za kuandikishwa akaandikishwe na yule anayeboresha taarifa zake akaboreshe. Hayo yamesemwa na mwenyekiti wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi, Jaji wa Mahakama ya Rufani Semistocles Kaijage, wakati akifungua mkutano wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi na viongozi wa dini jijini Dar es Salaam hii leo, ikiwa ni maandalizi ya uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura ambayo ni sehemu ya maandalizi ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2020.
Aidha, nitoe rai kwenu waheshimiwa viongozi wa dini kuwahimiza waumini wenu juu ya zoezi hili muhimu ili kila mwananchi mwenye sifa ya kuandikishwa kuwa mpiga kura akaandikishwe na mwenye kuhitaji kuboresha taarifa zake akaziboreshe.
Jaji Kaijage amesema Tume ya Taifa ya Uchaguzi inatambua umuhimu wa viongozi wa dini na iwapo viongozi hao wakielewa vyema mchakato wa uandikishaji na uchaguzi kwa ujumla, watawezesha wananchi kushiriki katika mchakato wa uchaguzi kwa amani, kwani wanaongoza kundi kubwa la wananchi na wanao ushawishi mkubwa kwa waumini wao.
Waheshimiwa viongozi wa dini, tume inatambua umuhimu wa kushirikiana na viongozi wa dini katika michakato ya uchaguzi kwa kuwa mnaongoza kundi kubwa katika jamii na mna nguvu kubwa ya ushawishi na mnasikilizwa sana na waumini wenu, na tume inaamini ninyi viongozi wa dini mkielewa michakato ya uchaguzi, basi mnayo nafasi kubwa ya kuwawezesha wananchi kushiriki katika michakato ya uchaguzi kwa amani.
Mwenyekiti huyo wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi amesema taasisi yake inatambua umuhimu wa viongozi wa dini na imekuwa ikiwatumia viongozi hao kuhamasisha ushiriki katika chaguzi kwa amani, na kutokana na juhudi za viongozi hao, chaguzi hizo zimekuwa zikifanyika kwa amani na utulivu. Akijibu baadhi ya maswali ya viongozi hao wa dini, mkurugenzi wa uchaguzi wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi Dr. Athumani Kihamia amesisitiza kuwa Tume ya Taifa ya Uchaguzi itaendelea kutenda haki katika kusimamia chaguzi na kuendelea kukutana na wadau wa uchaguzi na kuwapa elimu ili kupunguza malalamiko yanayotolewa katika chaguzi. Dr. Kihamia amewaeleza viongozi wa dini kuwa kwa sasa malalamiko katika chaguzi mbalimbali yamepungua kwa kiwango kikubwa na amewahakikishia kuwa yataendelea kupungua.
Lakini sisi bila kujali hilo, la msingi ni kutenda haki na kutoa elimu kwa vyombo. Na ushahidi ni leo, kuwachukua viongozi wa dini kitaifa sio jambo dogo wala sio la mchezo mchezo, ni jambo kubwa ambalo kwa kweli kwa mtu yote mwenye akili zake timamu anaona kabisa kwamba kweli hatua sasa hivi ambayo iko tume kuwashika viongozi wote wa dini, kukaa nao, kujaribu nao kuwapa kile kilichopo na wenyewe wakatoa cha kwao na tukavifanyia kazi, nadhani ni hatua muhimu. Kwa hiyo hata haya ambayo tunayazungumza, kadri muda unavyoenda, ni imani yangu kwamba yatapungua. Na sasa hivi niwahakikishie tu kwamba hata malalamiko yetu ya chaguzi za huko nyuma, pamoja na kwamba yapo bado, lakini yanapungua kwa kasi kubwa. Kulikuwa na masuala ya mawakala yalikuwa yametuletea tabu sana kipindi cha nyuma, sasa hivi yamepungua kwa kiwango cha juu sana. Kulikuwa na masuala ya kwenye kampeni, labda mtu kumvamia mwenzake uwanja wakati hajaruhusiwa. Sasa hivi hayo mambo yaliyoko ndani ya uwezo wetu mengi, kwa asilimia kubwa, naweza kusema asilimia zaidi ya 80 yamepungua. Yapo tu yale ambayo yako nje ya uwezo wetu na watu wengine wanalalamika hata bila kuwa na vile vielelezo au ushahidi unaotakikana.
Wakizungumza kwenye mkutano huo, baadhi ya viongozi wa dini wameipongeza Tume ya Taifa ya Uchaguzi kwa kuwashirikisha katika mkutano huo, kwani wanaamini viongozi wa dini wakishirikishwa ipasavyo kwenye mchakato wa uchaguzi, chaguzi zitaendelea kufanyika kwa amani na mafanikio. Tume ya Taifa ya Uchaguzi inaendelea kukutana na wadau wa uchaguzi ikiwa ni maandalizi ya uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura unaotarajiwa kuanza Julai mwaka huu, ambapo Jumanne ya wiki hii itakutana na wawakilishi wa taasisi za wanawake.